Mambo vipi mdau, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Kwa wale ambao tunaendelea na maombi ya scholarship za Mama Samia ama Samia Scholarship, naomba niwajulishe ya kwamba dirisha la maombi mwaka wa masomo 2023-2024 awamu ya pili limefunguliwa tena. Kwa hiyo wale ambao tulifanikiwa kuomba awamu ya kwanza, basi jua awamu ya pili pia dirisha liko wazi. Maombi kumbuka yalianza tangu Septemba 25, yataisha Oktoba 15. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaendelea kufanya maombi yako kupitia akaunti yako ya olas.hesb.go.tz ili uweze kuomba hizi scholarship. Sasa maeneo ya ufadhili yatakayoguswa ni kama kawaida ni yale yale: ada ya mafunzo, posho ya chakula na malazi, posho ya vitabu na viandikwa, mahitaji maalum ya vitivo, mafunzo kwa vitendo, utafiti, vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, pamoja na bima ya afya. Yote hayo atayasimamia ndani ya hizi scholarship. Majibu na masharti ni yale yale. Atapaswa kusoma, kuelewa, kusaini mkataba kwa makubaliano ya ufadhili wa masomo kati yake na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Anapaswa kuwa na akaunti ya benki kwa ajili ya fedha atakazolipwa moja kwa moja. Mnufaika hataruhusiwa kubadilisha programu ya masomo aliyopatia ufadhili bila barua ya idhini ya maandishi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mnufaika hataruhusiwa kuahirisha masomo isipokuwa kwa sababu za kiafya na kuthibitishwa na chuo husika. Ikiwa mnufaika ataghairi fursa ya ufadhili kabla ya kuanza masomo, atapaswa kuwasilisha taarifa ya maandishi kwenda kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, sanduku la posta 10, Dodoma, Tanzania, au barua pepe ps@moe.go.tz. Iwapo kiwango cha ufaulu kwa mnufaika kitashuka chini ya GPA 3.8 katika mwaka wa masomo, ufadhili utasitishwa. Mnufaika atapaswa kujisajili katika mfumo wa usimamizi wa wanafunzi Student Management System unaopatikana kupitia website ya scholarship.moe.go.tz. Sifa za kupata ufadhili huu nadhani tayari nishazieleza sana, na kwa kurudia ni kwamba mmoja, awe Mtanzania, awe na ufaulu wa juu wa mtihani yake ya taifa ya kidato cha sita mwaka 2023 iliyoendeshwa na NECTA katika tahasusi za sayansi, awe ameomba ufadhili kwa usahihi kwa njia iliyoelekezwa, awe amepata ufadhili katika programu za sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati au tiba katika chuo kikuu hapa nchini kinachotambuliwa na serikali ambazo zimetajwa katika kundi la kwanza, yani cluster number 1, katika mwongozo wa utoaji mikopo wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2023-2024 unaopatikana kupitia website ya NECTA, yani www.hesb.go, katika website ya HESLB, yani www.hesb.go.tz. Kwa maana hiyo dirisha la awamu ya pili limefunguliwa na litafungwa rasmi tarehe 15 mwezi huu na itakuwa ndio mwisho wa maombi haya ya Samia Scholarship. Upatapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio ili yule ambaye alikuwa hajui, aliomba akakosa au haelewi cha kufanya aweze kuomba na kuitumia nafasi hii vizuri, huenda ikawa mkombozi kwa maisha yake. Asante, endelea kusubscribe channel yangu kwa taarifa murua na zenye kutoka kwa wakati maalum.